Kuwaletea maendeleo wananchi wetu na kuimarisha ustawi wao. Hatukuwaza kwamba iko siku jitihada zile zitakuja kuonekana na kutunikiwa heshima kubwa ya namna hii. Kwa lazima nishukuru sana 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 kwa wenzangu kuliona hilo. Hivyo niseme kwamba wanasema ukiona vinaelea vimefanyaje? Vimeundwa. Sasa basi ninapopokea heshima hii kwa ajili yangu mimi, naipokea kwa ajili ya Watanzania wote wanaoendelea kunipa moyo na ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu kama mkuu wa nchi. Lakini la pili, katika hatua tofauti, nilikuwa nasema katibu mkuu wangu alikuwa, waziri wangu alikuwa, rais wangu alikuwa. Sasa huku ndio kuundwa kwenyewe. Rais Karume alinitoa huko napiga mbio na maenjio. Nikauliza unaingiaje kwenye baraza la wawakilishi, nikafahamishwa. Nikaomba kusini kina Mwalimu Harun wakanipokea, nikaingia kama mjumbe wa baraza la wawakilishi. Nakumbuka niko nyumbani, nikaambiwa unaitwa Ikulu. Kasema kuna nini? Mbona mimi sipendi kwenda kule? Uhojiwe milangoni, unyanyaswe nini? Nilikuwa na kigari changu kidogo kibovubovu Kisuzuki, nikawasha nikaenda. Nilipofika nikaambiwa unaitwa na rais. Mungu wangu, nini tena? Nilipofika kaniangalia, akaniambia hebu niambie historia yako. Nikamweleza kabla kuingia siasa uko unafanya nini? Nikamweleza. Maoni yako nini? Nikamweleza. Akaniambia basi nenda zako. Basi nenda zako. Nikatoka jasho linanitoka, nikawasha kigari changu nikaondoka. Nikakaa kama siku tatu, nikaambiwa unaitwa tena Ikulu. Haya. Mara hii nikaenda na notebook na kalamu. Nikaenda, ndiyo mheshimiwa. Akaniambia kuna kitu, kuna kazi nataka nikutume. Kaambia sawa, nitume. Tayari nimeshatoa notebook na kalamu. Nataka ku note down kazi ninayotaka kutumwa. Akanambia nataka unisaidie kwenye nafasi ya waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto. Nikamwambia he, mbona kubwa hivyo? Hivyo hivyo. Wakati huo nimetoka kwenye maenjo heshima ya kule ndani sijui vizuri. Nikamwambia he, mheshimiwa mbona kubwa hivyo? Akanambia kama unajua kubwa unajua kinachotakiwa kufanya. Nenda nitakuwekea msaidizi mzuri. Kwa hiyo nikaanzia hapo na nashukuru. Nilikaa miaka 5 yote bila kubadilishwa. Na mkienda kwenye historia huko mtakuta kazi nzuri ambayo nimeifanya. Lakini mara ya pili ndipo aliponipa waziri wa biashara, ilikuwa inaitwa UBU, uwekezaji biashara na utalii, au utalii biashara na uwekezaji. Huko ndiko nilikofanya yale ambayo nimeyaeleza. Lakini aliyeniunda nikafanya yale nikafika leo yuko hapa. Kwa hiyo PhD hii pamoja na kwamba naidedicate kwa watu wote wanaofanya kazi kwenye sekta ya utalii, special dedication ni kwa bosi wangu Mheshimiwa Rais mstaafu Amani Abeid Karume. Ni chini ya uongozi wake ndio nimeweza kufanya yote yale. Ila la Royal Tour hilo nilifanya nikiwa kule, nikiwa peke yangu, nikiwaza nini cha kufanya kurudisha utalii. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu kwa malezi na miongozo ambayo ulikuwa unanipa, na leo malezi yale na miongozo imezaa heshima hii kubwa ambayo nimepewa. Nashukuru sana. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.